Wa mkoa wa Mara, kwanza tukushukuru kwa jinsi wewe na wataalamu wako mnavyosimamia utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Na leo kama ulivyosema tumefanya kaziara kafupi kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kwangwa. Lengo kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inaipa kipaumbele cha juu ukamilishaji wa hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo iko hapa Mara, na ndio maana nimekuja kwa sababu tuko katika zoezi la mwisho la bajeti ya mwaka 2024-2025. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa maamuzi ya haraka. Kwa hiyo katika bajeti hii ambayo inaisha tarehe 30 Juni, Wizara ya Afya imetenga shilingi bilioni 7 ili kuendeleza ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Sasa hizi bilioni 7 na mkandarasi tayari yuko site. Sasa kwenye bilioni 7 tumepata changamoto ya kukatika au umeme kutokuwa hautoshelezi. Kuna kama bilioni 4 tena za umeme ambapo pia mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kutatua changamoto ya umeme katika hospitali hii. Kwa hiyo 7 jumlisha 4 zinakuja bilioni 11. Habari njema kwa watu wakazi wa mkoa wa Mara ni kwamba serikali na hususan kupitia jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka pia kuimarisha huduma za watoto wachanga, watoto wenye umri wa siku 0 mpaka siku 28. Sasa hawa watoto wachanga tunataka wawe na wodi zao maalumu au wodi yao maalumu. Kwa hiyo kutakuwa na wodi ya watoto wachanga ya jumla, wale watoto wamezaliwa kati ya leo mpaka siku 28 wanapaswa wakae katika wodi yao maalumu, wawekewe vifaa tiba vyao, na wale mwingine labda ana changamoto, labda amepata maambukizi au amezaliwa na uzito pungufu. Lakini pia kuna wodi ya watoto wachanga ambao wana uzito pungufu watapata huduma ile ya ngozi kwa ngozi, tunaita kangaroo mother care. Lakini sehemu ya tatu ya wodi ya watoto wachanga itakuwa ni wodi ya watoto wachanga mahututi. Kwa hapa tumekuja na wataalam ili kuhakikisha tunapata wodi ya watoto wachanga ambayo itakuwa na sehemu kubwa tatu. Na habari njema kwa watu wa Musoma na Mara kwa ujumla, tayari rais ametupatia bilioni 2.5 kwa ajili ya kujenga wodi ya watoto wachanga katika hospitali hii ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa sasa tumekuja hapa kuangalia, je, tujenge jengo nje la watoto wachanga au tutumie majengo haya ambayo yapo tuweze kupata hizi wodi au sehemu tatu za wodi za watoto wachanga. Kwa hiyo tunawaacha wataalam kama tulivyokubaliana, watafanya mapitio, na hii hela tunatakiwa tuitumie kuanzia lini Dr. Bunda? Hata leo. Kwa hiyo hela ipo tayari, rais ameshatupa. Kwa hiyo ni wataalam tu kukamilisha michoro, na mkuu tutaomba wewe na kupitia rasi muweze kusimamia kwa karibu ukamilishaji wa hospitali hii, ikiwemo kuwepo kwa wodi ya watoto wachanga. Mama rais wetu sasa hivi hataki tena mambo ya kwamba mtoto si riziki, alishapitwa na wakati, kwamba eti mtoto amezaliwa na uzito wa gramu 600, 700 anafariki. Hayo ni mambo ya zamani. Sasa hivi kutokana na maendeleo ya teknolojia, lakini wataalamu ambao tumewasomesha, mtoto hata azaliwe kama na gramu 600, gramu 700, au amezaliwa na changamoto nyingine, anaumwa, amepata maambukizi, uzito pungufu, mtoto huyu anaweza kuishi endapo atapatiwa huduma bora na sahihi za kuokoa maisha yake. Kwa hiyo mimi niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaiangalia hospitali hii kwa jicho la kipekee, na ombi lako kama ulivyosema la kutoa ardhi ekari 20 ili tujenge, tuwaruhusu chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere wajenge faculty au college ya afya ni jambo ambalo kwa kweli tumelikubali, na nitakuandikia barua nikifika wizarani rasmi ili sasa chuo hichi kijengwe na hospitali hii sasa iweze kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu tuna uhaba wa watumishi wa sekta ya afya. Sasa ukiwa na chuo cha afya, hawa hawa wanafunzi ndio wataweza pia kuchangia katika kutoa huduma. Mipango yetu mikubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ni kuweka hospitali ya magonjwa ya mifupa na mishipa ya fahamu kwa kanda ya Ziwa, itakuwa hapa Musoma kwenye hospitali hii ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo hata kwenye master plan hii sio nyie sasa, hawa wanakuja watu wa Moi. Kwa hiyo badala ya watu watoke Chato, watoke Geita, watoke Kagera, watoke Simiyu, watoke Shinyanga, watoke Mwanza, waende Dar es Salaam. Tunataka watu hawa wote waishie hapa Musoma. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa wana Musoma kuanza pia kujenga nyumba za kupokea wagonjwa, kwa sababu kuna mtu anaweza akaja asiondoke siku hiyo hiyo. Lakini pia tujipange kwa ajili ya kutoa huduma za utalii. Lengo letu kama Wizara ya Afya pia tunapozungumzia tiba utalii, wagonjwa kutoka nje ya nchi, tumeelewa baada ya mazungumzo yangu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba pia tunaangalia tukikamilisha majengo sasa hospitali hii pia iwe ni moja ya hospitali zetu zinazotoa huduma za tiba utalii, hususan kwa sababu mkoa wa Mara unapakana na nchi ya Kenya na Uganda, na sisi Tanzania kwa kweli tuko mbali sana katika utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu watumishi, mganga mfawidhi na timu yako. Kuna mambo mawili matatu mkuu wa mkoa ameyazungumza, tuboreshe huduma kwa sababu serikali imewekeza kwenye miundombinu, mavifaa tiba ya kisasa, watumishi. Unajua kidogo kinachowakwaza watu ni zile lugha zetu saa nyingine na uharaka wetu. Kwa hiyo pia nataka kuona dawati hapa la lipo pale. Kwa hiyo mtu akiwa na shida anajua anaenda pale. Kwa hiyo tuhudumie wananchi kwa wakati, lakini pia tuwaelekeze wananchi, na pale ambapo kuna changamoto basi tuzitatue kwa haraka.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.